Yes, mtazamaji wa SNS unatufuatilia popote pale duniani, karibu sana. Hii ni Blender Show yako ambayo inakuletea taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti duniani, hasa taarifa ambazo zimechukua nafasi za kijamii ambazo zinagusa zaidi jamii. Sisi tunakuja kukuletea hapa kama kawaida. Mimi naitwa Saidi Haja, lakini pia niko na timu ya Blenders, yuko Chris Favor, ninaye pia Ramsey, kulia kwangu yuko Bena wa mtu pamoja na Teddy. Hili ni jopo ambalo tutakuja kuendeshea mijadala pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kutokea maeneo tofauti. Na leo moja kati ya taarifa ambazo utakuja kuzisikia ni pamoja na kijana kutokea mkoani Mtwara, yeye ameshikiliwa na jeshi la polisi kutokana na kukata sehemu zake za siri, yani nyeti zake. Sasa kwa undani zaidi, kwa nini kijana huyu amekata nyeti hizo, utakuja kusikiliza hapa vizuri, endelea kubaki na sisi. Lakini pia ipo taarifa kutokea pale Zimbabwe, kijana mmoja ajigamba kulala na wanawake zaidi ya 1000, adai wanawake wamekuwa wakifuata pesa zake za madini. Hiyo pia ni moja kati ya taarifa ambazo zimechukua nafasi. Kuna mtoto ameuzwa shilingi 30,000 akabidhiwa kwa wazazi wake akiwa na miezi 9. Zote hizi tunazo hapa kwa siku ya leo, hivyo endelea kutufuatilia. Lakini kumbuka tu tuko na Meko Tanzania. Meko anakuhakikishia uhakika wa kupata vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA pamoja na masuala ya scholarship na mambo mengine kadha wa kadha. Chris Favor.
Alright, point ya msingi ni kwamba Meko kama ulivyoeleza vizuri kabisa, Haja, kazi yao kubwa ni kutoa scholarships. Kwa kama una ndoto ya kwenda kusoma duniani nchi yoyote ile, basi Meko anaweza kukusaidia ndoto yako kutimia. Na unaweza kuwafuata pale Oysterbay kwenye mtaa wa Rugambwa ambapo ndo sehemu ambayo wanapatikana. Lakini vile vile kumbuka kwamba hawa wana website yao ambayo nitakuja kuitaja baadaye pamoja na email ya jinsi gani pengine unaweza kuwasiliana nao. So endelea kusalia na kutazama show hii ya Blender kwa sababu Meko ndo wanatupa support ama nguvu ya kutosha kabisa ya sisi kuongea hapa, au sio?
Yes, kabisa. E bana, vipi lakini leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa huko ambako mmetoka, hali ipoje? Mnaendeleaje? Oya, vipi nyie, mbona mmelala?
Tuko
Bado mna
Hatujalala.
poa.
usingizi au?
Hatujalala bwana.
Wanasemaje kwenu huko?
Kwetu wazima.
Hawajambo.
Hawajambo kabisa.
Hawajambo. Okay. Lakini pia nikukumbushe nipo pamoja na Ramsey. Ramsey yeye atakuja hapa kwa ajili ya dondoo za kimichezo. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao utakuja kuwasikiliza hapa na kufahamu kile ambacho kimeendelea katika michezo kutoka maeneo tofauti tofauti duniani, basi Ramsey tuko naye hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Natamani leo tuanze na taarifa kutoka pale mkoani Mtwara ambako imeelezwa kuna kijana yeye amekata sehemu zake za siri, na hiyo ni kwa sababu eti anaogopa kufanya ngono atamkosea Mwenyezi Mungu. Mmekutana na hiyo taarifa jamani?
Yeah, tumekutana nayo.
Tumekutana nayo.
Yaani kwa mfano leo hii Ramsey akate sehemu zake eti kwa kuogopa anafanya
Nimekutana nayo.
Hivi kwanza mimi nashindwa kitu kimoja kinachonitatiza.
ngono alafu anamkosea Mwenyezi Mungu, inakuwaje?
Hivi ukikata sehemu zako za siri unaendelea kusurvive? Unajua kule kuwepo kwake ni kwamba
Bila shaka una survive, ndio maana yule jamaa unajua bado yupo anaishi yule.
Yupo anaishi na kaonekana kabisa.
yani maisha yake yatakuwaje? Yani maana yake kwa mfano si pale anatumia haja ndogo. Yani ukiondoa katika kutumia vipi? Haja ndogo atatumia vipi?
Okay.
Mtihani. Na mimi nimejiuliza sana hilo swali jana.
Yani kwamba kwa sababu yeye ameangalia upande mmoja. Yeye anafikiri kwamba yani kazi yake kubwa ilikuwa ni hivyo tu, na tayari ana watoto watatu. Ameshasema kwamba yeye ana watoto watatu tayari. Kwa hiyo amejua kazi yake ilikuwa ni kuzaa wale watoto, ndo Mungu alimuumba kwa ajili ya kuzaa tu watoto, hicho kitu hakina kazi nyingine.
Yes. Sasa kitu ambacho kila mmoja kiukweli kimemshangaza.
Ya kabisa.
Yaani haiwezekani kwa hali ya kawaida. Najaribu kufikiria au ndo wale wakina Nabii Tito ama ni nini?
Inawezekana
Inashangaza kweli kweli, maana nimejiuliza nikasema sasa huyu kama kwa upande wa haja ndogo itakuwaje? Itamletea mtihani kidogo sababu sasa amekata sehemu zake, itakuwaje?
Okay. Sasa mbona mnatazama kwenye haja ndogo tu bwana Ramsey, vipi mambo mengine?
Ebana mimi binafsi yangu kwanza baada ya ile taarifa kuwepo na ile clip nadhani ilizagaa mitandaoni, si ndio?
Yes, sana.
Yaani kiukweli kabisa kwanza sikuamini. Ukiachana tuna mambo yao ya haja ndogo, yani kikawaida tu kukata sehemu zako za siri alafu uendelee kuwepo. Umeona, yani kitu ambacho yule mtu kwanza huyu yani akuingia akilini huyu mtu inakuwaje?
Alafu unajua ile video baada ya kupostiwa ilikuwa ikionyesha yule jamaa anaichezea, yani
Kabisa, aingia kilini.
Kabisa ameshika ya.
anaishika kile kipisi.
hivi hasikii maumivu. Yani unajua ni mtu ambaye sio wa kawaida. Yani yule ni binadamu ambaye sio wa kawaida, kwa sababu hata ukikata kidole chako maumivu
Yaani yuko very comfortable.
Na of course amekata na kidole pia.
unayoipata
Amekata na kidole.
Yeah, sio tu hizo nini?
Nadhani ni hichi kidole cha shahada ndo kakata. Kwa hiyo kuna kidole, kuna sehemu zake pale na
Shahada.
Kwa hiyo na hichi kidole amesema kilikuwa kinafanya kazi gani yeye?
vyote.
Anakikata kwa sababu kinasaidia nini?
Kipo kidole, yani kidole kinavuja damu, huku damu zina
Nataka kujua kazi ya kidole amesema ni nini?
Okay, labda ngoja nikupatie taarifa hii sasa kamili. Nilitaka nianze kupata maoni yenu. Polisi Mtwara wamshikilia Karimu M. Shamu mwenye umri wa miaka 35 ambaye video yake inasambaa akiwa ameshikilia kipisi cha sehemu ya uume wake akidai ameamua kuukata ili kumtumikia Mungu na kujiepusha na zinaa. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Kitangari Newala mkoani Mtwara. Umeelewa bwana eh? Aha, sasa
Tanzania hapa hapa, yani sio sehemu nyingine, ni Tanzania.
Kwanza mimi na swali hapo.
Wa Makonde jamani.
Polisi wametoa hiyo taarifa. Huyo jamaa wamemkagua, wameona kweli hana hizo nyeti.
yeah. Sasa ukaguzi nafikiri
Kwa sababu natamani kujua kama kweli walijiridhisha.
iko ni cha kwake au kakata mtu kwa sehemu mtu mwingine.
Kama hiyo alichokishika ni chake au kakata mtu mwingine.
Hiyo point unajua.
Yani crazy iko hivi, yani mpaka polisi wamemweka chini ya ulinzi.
Kwa sababu
Ina maana wamedhibitisha kwamba kafanya hilo tukio.
polisi wamemkamata kushika nyeti. Kushika nyeti tatizo hilo ni kosa la kwanza.
Ni kosa la kwanza ila
Umeitoa wapi, hilo ndio jambo lingine ambalo nataka kulifahamu, kwa sababu nimejaribu kufuatilia lakini sijapata kuelewa ni wapi kaitoa. Kama ni yeye kajikata kweli, kwa sababu
Yeah. Au alichukua cha mtu mwingine.
wakati mwingine unaweza kuta kumbe ametoa ya mtu mwingine huko.
uwezo ukasema unakata nyeti zako alafu ukatembea, ni unaendelea kutembea, ni jambo ambalo haliwezekani kabisa.
Eti, yani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Labda kuna masuala mengine hayo ya vini macho, sijui ndio mazingaombo anasema, labda kwa namna hiyo, lakini katika uhalisia ule wa kawaida tu huwezi mtu ukasema unakata nyeti zako and then utembee nazo na bado uwe salama. Ni kitu ambacho hakiingia akilini.
Ni kitu ambacho hakiwezekani ujue.
Lakini kuna video pia inatembea, mwenyewe anazungumza, ujue alikuwa anahojiwa na nini, yupo tu fresh kabisa.
Yani yuko very comfortable, anajieleza. Yani
Afu kwa nini hata kama angekuwa, hata unajua kama ingekuwa ni yeye, kama sio kiini macho, sura yake ingekuwa inaonyesha hata maumivu. Yaani yeye sura yake ni mkavu kabisa, yani ni mkavu, unaelewa kwamba ni mkavu. Hichi ni kiini macho jamani. Hebu kwanza tu anyway, tusubiri kwanza tuone.
Haya, hiyo ni kutoka mkoani Mtwara. Kwa hiyo polisi wao wanamshikilia kijana huyo. Nafikiri baada ya muda tutakuja kupata majibu kamili.
Kwanza kabla hujaendelea, hivi kwani ni kosa nimeamua kutoa nyeti zangu nini? Ni kosa?
Ha? Hivi kwamba unajua kwamba ni jamhuri?
Wewe labda Chris leo anataka atoe nyeti zake.
Si mimi ni mzima, anatoa tu fresh.
Hivi unajua kwamba wewe ni jamhuri?
Ni jamhuri ndio sijajua, ni mzima.
Hiyo ni kosa. Yaani ni umejidhuru.
Jamhuri, jamhuri, jamhuri.
Yaani wewe umeidhuru jamhuri. Ni sawa na yule mtu ambaye anataka amekunywa sumu afu ameokolewa. Utasema mimi kwa sababu ni mwili wangu nitaka nife mwenyewe.
Na yule pia unajua huwa anashtakiwa mtu wa namna hiyo.
Unaona anashtaki ukiokolewa anataka
Anataka kunywa sumu. Sasa kwa nataka kujua. Sasa
Anashtakiwa kwa
kujiua.
mimi nimekata nyeti zangu, mimi ni mzima.
kujaribu kujiua.
Unajiumiza.
Mzee wewe sio wewe mali ya serikali wewe.
Wewe ni mali ya serikali, unajiumiza.
Mali ya serikali.
Hata ukijikata hadharani hivi utashikwa. Ni kwa nini unajikata? Kwa sababu unapomwaga zile damu yani ni damu unapunguza mwilini we damu.
Yeah.
Kabisa.
Sasa
Wakati kuna watu huko wanahangaika wanataka kuongezewa damu. Unaelewa?
Umeona?
kingine, umesikia kingine sasa, hata kama ndio unakata, sasa kwa nini uanze
Kabisa.
Kutangaza.
kutembea naye unatamba ya nini sasa?
Alafu unatangaza.
Yaani unahamasisha watu wengine wakate ili
Kata kaa kimya.
Ni kosa kisheria.
Ukae nayo, yani kaa
Ni kosa
elewe.
nayo kwa sababu hicho ni kitu ambacho kimeshitua, yani watu wameshtuka.
Kisheria.
Yani watu, yani kila mtu haelewi hii ni nini. Watoto
Okay, tusubiri uchunguzi kutoka jeshi la polisi alafu tutaona namna ambavyo ripoti watatuletea.
ya kabisa.
Ni kweli.
Kabisa.
Taarifa nyingine ambayo inafanana na hii za maajabu maajabu kama haya ni kutokea pale Zimbabwe. Imeelezwa kwamba kijana mmoja ajigamba kulala na wanawake zaidi ya 1000, adai wanawake wamekuwa wakifuata pesa zake za madini. Sasa mmoja wa makaka mapacha wenye utata nchini Zimbabwe wanaofahamika kama Fichani Twins, ambao waliwahi kugonga vichwa vya habari kwa kukusanya umati wa watu katika miji mitaa mbalimbali au miji pale Zimbabwe Harare mwaka 2006 walipovaa vipande vya ngozi ya mbuzi zilizoficha sehemu zao tu za siri, amedai kuwa amekwisha lala na wanawake zaidi ya 1000.
Hayo hajapata tu malazi.
Yaani licha ya kujitangaza kwamba sasa hivi yeye amelala tayari na wanawake zaidi ya 1000, mwaka 2006 aliwahi kufanya tukio la kuvaa vipande ya ngozi ya mbuzi, yani anaficha sehemu zake za siri.
Huyo anatafuta attention.
Hao ni mapacha.
Kiki.
Yaani huyo ni kiki, tunaita ni kiki. Yaani huyo hana lolote, ni anatafuta kiki.
Kwa hiyo tunarudi hapa hapa bongo bongo, unakuta mtu sijui azushiwa kifo na nini, kumbe yuko mzima.
Kumbe mzima.
Okay.
Yeye huyo ni kiki tu, hana lolote la maana.
Chris.
Kwani Mfalme Mswati ameoa wanawake wangapi?
Idadi ya wanawake wa Mswati naona
Mswati.
Sasa
sijui.
Ni wengi, ni
ile yenyewe pia
Ni wengi.
wengi.
ule ni
Ni wengi.
Yule kawaoa. Kwa hiyo mimi sishangae huyu anasema kwamba ametembea na wanawake 1000.
Imagine yule amewaoa ni wanawake wengi, kama sikoseni ni wengi sana wamemfuata.
Lakini sasa Chris kwa upande wake huyu jamaa huyu mharibifu sasa.
1000 ni wengi sana.
Bora
Kwani tuulizane, kwani 1000 ni miaka mingapi? Yaani wanawake 1000.
huyo mharibifu.
Tukisema mwaka una siku 365,
Laki 365.
Mswati kaoa.
si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa mwaka anaweza akawa anatembea na wanawake 365.
Sio kwa mwaka. Sio kwa mwaka.
Da.
Kwa siku labda anaweza akawa anatembea na wanawake watatu tofauti. Si ana hela?
By the way, Chris, ngoja nikwambie.
Ana pumzi.
Asubuhi mwingine, mchana mwingine, jioni mwingine. Si ndio?
Chris, ngoja nikwambie. Hao watu hata mtaani tunaishi nao, ila tu hawajajitangaza.
Kweli mimi
Kabisa wapo wengi, wengi,
Niamini mimi.
sishangae kuona mtu ametembea na wanawake 1000 kwa mtu ambaye tayari ashajichagulia maisha
wengi. Wengi sana.
Si ajabu hata hapa
hayo.
Amesema ni kwa mwaka.
ndani hapa mtu yupo hapa ndani hapa.
Huyo atakuwa haja huyo.
Kwa mtu ambaye amechagua maisha hayo mimi sishangae.
Huyo atakuwa haja. Huyo ni haja, hapana.
Umeona? Kwa hiyo
Taarifa za Ramsey tunazo nyingi sana eh.
idadi isiwashtue sana. Ni jambo la kama kweli anasema yeye na wanawake wanafuata pesa na vitu vingine kama hivyo.
Kwa hiyo inawezekana.
Wanawake 1000 inawezekana. Inategemea tu ni kwa kipindi gani, kwa sababu ana uwezo wa asubuhi mwanamke mwingine, jioni mwanamke mwingine.
Inawezekana.
Yes.
Hapo amesema ni kwa muda gani?
Umeona? Na kuna watu wanafanya ile michezo sijui inaitwa threesome, mchezo ambao ulikuwa unataka kumponza Offset kwa Cardi B. Threesome ni maana unakuwa na wanawake wawili at the same time.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Ama hata watatu wengine sometimes. So kama alikuwa anafanya hivyo labda asubuhi watatu, mchana watatu,
Yeah.
Mchana watatu.
kwani asihesabiwe afike 1000, wanashindaje kufika?
Na huko mtaani mimi nasema mimi na uhakika jamani wapo.
Wapo wengi
Nimesalenda kwenye hili.
Sema tu wenyewe watokee kwenye vyombo vya habari na kuwasikia kama ambavyo tumemsikia huyu jamaa kutokea Zimbabwe.
sana, wengi. Hawaji.
Sasa huyu jamaa ametangaza hivi, anatangaza ili sisi tufanyaje?
Kwa hiyo
Sasa kwa mujibu, sikiliza taarifa.
Tumjue.
Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, gazeti la New Zimbabwe limeripoti kuwa Tafadzwa ambaye ndio huyo kijana sasa kwa sasa anaishi katika eneo la kati nchini humo la Gongwe, ameliambia kuwa kwa sasa anaishi na virusi vya ukimwi.
oh,
Kataka huyo kataka.
Hicho ndio kiwa kina, yani hicho ndio nilikuwa nakitafuta.
Mwana kuyatafuta
haya ndo matokeo yake.
Yaani hicho nilikuwa nakifikiria ili niulize, je, afya yake ipoje?
huyapata.
Na Bena bila shaka ulikuwa unaombea yani kwamba huyu anatuletea ujinga
Yaani haya ndo matokeo yake.
Yaani nilichokuwa nakifikiria hapa ni kuulize, ukishamaliza hiyo niulize ni mzima?
huo ugonjwa upate.
Unajua haja katika idadi hiyo ya watu 1000, licha tu idadi ya watu 1000, watu 6 kuendelea ni uwezo kutoka salama.
Yeah.
Kabisa.
Huwezi kutoka salama.
Yaani kwa uwezo kutoka salama, watu 6 kuendelea tofauti tofauti.
Yaani kwa saizi kwanza sita ni wengi katika watu watano.
Hasa ukifanya ngono zembe.
Yes,
Ya,
Ya kabisa.
katika watu watano tu unaweza kujikuta umeukwa.
kabisa.
Yes, kabisa. Sasa imeeleza kwamba yeye jamaa amesema kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, hivyo hajali kwa kiasi kwamba hatumii kinga yoyote ya kuzuia maambukizi hayo ya ukimwi.
Kwa hiyo bado anaendelea na huo mchezo.
Yani yeye akikukuta wewe twende.
Aya.
Afungwe kwa sababu hiyo ni muuaji.
Huyo ni
Na anatumia pesa.
Unajua kumwambukiza mtu virusi vya ukimwi kwa
muuaji.
Kusudia kwa kusudia.
makusudi ni kosa la jinai.
Ni anaua kwa kukusudia.
Ya.
Kabisa.
Hiyo unaua bila, yani unaua kwa kukusudia. Kwa hiyo hiyo ni kosa, hilo ni kosa.
Unajua ni mgonjwa alafu na
Yaani amaliza hiyo habari yake, inabidi afungwe kabisa.
Sasa anasema na nukuu, ni kwa nini nitumie mipira ya kondom wakati sasa nafahamu kuwa nimeathirika na HIV?
Je,
Nijilinde ili iweje sasa?
wageni au wengine? Kwa sababu si hatembei na wale wale ambao wameambukiza, maana kila siku yes anabadilisha.
Yeye anabadilisha
Idadi inaongezeka.
Je, wale wapya si anawaambukiza wengine?
kabisa.
anaambukiza kwa haraka mno.
Huyo yupo kinyume na sheria na
Kabisa.
Yaani yuko, yani hilo ni kosa na
hilo ni kosa. Kosa kubwa sana.
Huyo atiwe nguvuni kabisa.
anatakiwa afunguliwe mashtaka.
Mnasema ni kosa, basi utafikiri labda serikali zetu za Kiafrika zimetengeneza mazingira rafiki kwa kuwashtaki watu wa namna hiyo.
Watu ambao wanabadilisha badilisha wanawake.
Ingawa kwa sababu unajua sidhani kama mimi sijaisikia Tanzania mtu kashtakiwa kwa kumwambukiza mtu virusi vya ukimwi eti kwa kufanya mapenzi. Labda iwe ni kesi nyingine.
Kwa mtu anayeambukiza, no, anayeambukiza kwa makusudi,
Pengine labda kumwekea mtu damu na nini kwa makusudi, hapo sawa.
Sasa sawa, yule anaweza kakataa akienda kule, hiyo ni kesi ambayo
anayeambukiza kwa makusudi anafunguliwa mashtaka.
Sasa mambo ya faragha ujue kule hamna kamera kule ambazo zinakuchukua wewe.
yule anaweza kakataa, labda umenipa
Si kama huyo hapo amejitangaza. Yaani kwa amejitangaza.
Huyo mwenyewe amejitangaza.
Yaani kwa mfano inatokea mimi hapa Bena.
sawa kwa kesi ya kujitangaza, kwa kesi ya kujitangaza. Ila mwanzoni nilikuwa nasema like ni kesi kweli, ni kesi.
Yes. Ni kesi
Ni kesi kweli.
Nchi za wenzetu nimeona wanashtakiana hivyo
ndio.
Yeah.
Kwamba wewe unajijua ni mgonjwa.
na nalipo, unajua ni mwathirika and then unaenda kutembea na mtu mwingine unamsababishia matatizo ama kumuondolea maisha yake, kwa sababu unaelewa mwisho wa ukimwi ni kifo, si ndio bwana?
Yes.
Ndio.
Yeah, so kwa nchi za wenzetu, ila Kiafrika natamani hii sheria ingekuja kweli kwetu na ikafanya kazi.
Kabisa.
Sijajua pengine ipo labda haina nguvu, na ningependa vile vile ipewe nguvu, lakini kwa alichokifanya huyo jamaa najua na hii inakuja kama ni funzo sasa kwa wanawake ambao
Yeah. Wanapenda pesa. Alafu
Wapenda
wapenda
Wadangaji.
wewe Chris ye.
mchele.
Hawa si hao bwana tunao bwana.
Wadangaji.
Kumbe nyinyi wenyewe ndio mnataka bwana.
wadangaji.
Wapenda mchele.
Wapenda pesa.
Nasemaje hawa wenyewe ndio wanataka.
Wapenda mchele.
Bena.
No, mimi ushasikia mimi naitwa Bena wa mtu.
Nakuaje jamani akina Teddy?
Kwa hiyo mimi mtu wangu huyu mmoja ndo huyo huyo mmoja tu.
Umeona?
Tena watu hivyo wanakuwaga wabaya, wanakuwa wanajidefense hawa.
Hamna tujidefense.
Sasa bwana Tafadzwa yeye ni mchimbaji wa madini akiendesha biashara zake katika eneo lenye shughuli za uchimbaji madini la Zenda, na anajivunia tabia yake ya kuwatumia wanawake atakavyo. Anasema nimelala na zaidi ya wanawake 1000. Kile ninachoweza kukwambia ni kwamba wanawake hawajali muonekano wa sura, kwa sababu mshikaji pia hata sura yake jamani hairidhishi yani.
Ni ngumu.
Ana sura ya kibabe.
Umenielewa eh?
Huyo kaka atakuwa na msongo wa mawazo.
Unaamba.
Unajua hivyo vyote anavyoviongea hivyo, huyo ni ana msongo wa mawazo. Vitu anavyoviongea ni stress.
Stress.
Yaani hayupo normal.
Kabisa.
Yaani sisi tunacheka saa hizi, lakini yeye mwenyewe hayuko normal.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye yuko frustrated.
Inaonekana ni mtu wa matukio, lakini mwaka 2006 anasema alivaa ngozi ya nini? Ya mbuzi akatembea mtaani kwenye mji mkubwa.
Ah, huyo hayuko sawa mzee.
Kwa hiyo watu wakamshangaa na nini na vitu kama hivyo.
Huyo yuko frustrated, anatafuta pia
Hayuko sawa huyo.
Huyo kiakili hayuko vizuri kiakili.
anatafuta attention kwa watu. Yaani huku Bongo tunasema kiki.
Anasema pesa zangu zote nilizozipata kutokana na madini nimezitumia kuwafurahisha wanawake, na hicho ndicho wanawake wanachokitaka. Pesa hapa sio tatizo.
Ongela zake. Tunamsubiria tutakapoenda kumtilia udongo wa mwisho.
Shirika la Taifa la Kupambana na Ukimwi nchini Zimbabwe limeripoti kuwa eneo la Gokwe pekee lina viwango vya maambukizi ya HIV kati ya asilimia 8 mpaka 10, na wachimbaji madini ndio wanaochangia kwa kiasi kikubwa cha maambukizi hayo.
Chai.
Na hao ndo zaidi.
Kwa mujibu wa Tafadzwa, wanawake anayefuata mchimba madini huwa hajali hatari zinazoweza kusababisha ngono zembe. Kwa hiyo wao huwa wanafanya tu na mambo kama hayo. Lakini pia anaeleza awali mapacha hao pia walitiwa nguvuni baada ya kusema kuwa walipokea wito wa Mungu uliowataka waache kuvaa nguo za kimagharibi walipokuwa wakiishi nchini Uingereza. Makaka hao walisema kuwa watu wanaokosoa uamuzi wao wa kuvaa ngozi wamepumbazwa na utamaduni wa magharibi, kwani wao wanarejea kufuata mambo yaliyokuwa kabla ya kuja kwa wazungu wa Afrika. Sasa hapa tunazungumzia kwa upande ambapo huyo bwana yeye alikuwa akivaa hizo ngozi na nini. Kwa hiyo anaamini uvaaji wa ngozi anaenzi tamaduni za Kiafrika na wanaachana masuala ya kizungu, nguo ambazo zimeletwa na hao wenzetu nchi za magharibi. Hiyo ni kutoka pale Zimbabwe.
Lakini sasa uvaaji wa ngozi una mahala pake, au sio? Kwa sababu huwezi sasa hivi ukasema ukavaa ngozi ukatembea barabarani ukasema kwamba unadumisha chochote kitu ambacho akiingia akilini.
Nenda pale posta eti Kariakoo. Yaani unatafuta kupigwa mawe wewe.
Aingie kilini kabisa.
Kwa sababu kwanza kikawaida watu watakuwa na wewe una tatizo la kiakili.
Ndio.
Hiyo ndio watu expression ya kwanza itakayowajia vichwani mwao.
Okay.
Jinsi watakavyokuona watakudharau. Sasa tena unatembea barabarani kabisa, yani
Watu hawaelewi, wazungu, watu wa magharibi, tamaduni za magharibi tulizozifuata, kuna zile ambazo ni nzuri.
na
Kwa mfano kama kuvaa nguo au mtu anasema kwa nini unatumia eti.
Au kununua mawigi labda kama nyinyi.
Mimi sijavaa wigi. Hizi nywele zangu.
Unajua Teddy tumemsema last week, leo kaja na wigi jipya bwana. Hongera sana.
Hapo element inakaa sasa.
Hapo element kidogo fresh.
Sawa, sasa mi by the way, unajua kuna vitu vingine vinasema vipo ili kutufundisha, unaelewa?
Chris, wewe unasemaje mzee?
Kweli.
Kabisa.
Huyu jamaa ametembea na wanawake 1000 kisa ana pesa.
Ndio. Ndio.
Na ameshagundua kwamba weakness ya mwanamke ni hela. Kwamba ukiwa na hela basi chochote kile unaweza kumfanyia. Ingawa sio wanawake wote ambao wanaweza kurubuniwa eti kisa pesa.
Wapo namna hiyo ya.
Kweli.
Pointi yangu ya msingi ni kwako wewe unayetazama na wewe ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine unajiona kabisa ni mdhaifu, when it comes umewekewa dola hapa mezani ama shilingi, basi swala lako wewe ni dakika 0 tu unaweza ukatoa hiyo service ambayo jamaa amekuwa akizungumzia.
Yeah.
Tukumbuke tu kinga, kwa sababu umeona mwisho wa siku hapo jamaa anasema yeye ni mwathirika. Sasa imagine katika wanawake 1000,
Na huenda wakati anapokutana na hao wanawake huwa hawaambii kwamba mimi ni mwathirika.
yeah, hawezi.
Atamwambiaje?
Basi unataka hela.
Hawezi kumwambia.
Sasa ukiambia utakubali, uweza kaambia.
Yes. Ndio hapo. Kwa sababu unataka hela basi tembea na wewe mwenyewe kwenye pochi yako, tembea na kinga, si ndio?
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku sio tu hivyo, yani mwanamke usikubali,
Kabisa.
Usijirahisishe, msijirahisishe
usijirahisishe.
Kabisa.
kiasi hicho Teddy na Bena.
Ukitaka hivyo basi hakikisha kwamba unafuata utaratibu kama hivyo wataalamu wa afya wanavyoshauri.
Ndio.
Tumieni kinga, hakikisheni mnafanya
Ndio.
Kinga zipo.
msifanye ngono zembe, si ndio bwana?
Kabisa.
Au mbaki na mwanamume mmoja.
Hiyo ndio point ya msingi. Yeah.
Kabisa.
Kama sisi mnaona sisi, mimi, Chris, Ramsey, tuna watu wetu sisi mmoja mmoja tu.
Ukishindwa kubaki na mmoja basi tumia kinga. Tumia kinga.
Au wewe mzee bwana una wawili. Chris ana mmoja.
I'm single man.
Chris ni single siku zote.
Crazy single boy.
Serikali yasema jukumu la kulinda watoto ni la wazazi na jamii nzima. Kumekuwa na shida kidogo hapa. Serikali mkoani Shinyanga imesema kuongezeka kwa vitendo vya ukatili kwa watoto kunachangiwa na wazazi kutotimiza wajibu wao katika malezi. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Kahama Anamringi Macha katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo kimkoa imefanyika wilayani Kahama, na kusema kuwa wazazi wamejitoa katika malezi na kusababisha kuongezeka kwa matukio hayo. Amesema watoto wengi katika jamii wanakosa malezi kutokana na kuwepo kwa dhana kuwa jukumu hilo lipo kwa serikali, hali ambayo inasababisha watoto kukosa haki zao za msingi ikiwemo elimu, afya, chakula na malazi bora. Sasa Macha yeye anafafanua kuwa jukumu la kumlinda mtoto ni la mzazi pamoja na mlezi, au mzazi na mlezi na jamii kwa ujumla. Hivyo ni budi wakatimiza wajibu wao ili kuhakikisha watoto wanatimiza malengo yao na kutokomeza vitendo vya ukatili kwa kundi muhimu kama hilo. Masuala ya malezi, tumeshuhudia watoto wetu mtaani wako wengi sana. Sasa hivi maadili yamekuwa kidogo yanaporomoka kwa mujibu wa watu wanavyozungumza mtaani.
Kabisa.
Tunasikia kwamba watoto maadili yamepotea kabisa. Kuna kauli wanasema mtoto mwenzio mkubwa mwenzio. Watoto wenyewe pia wamepinda kinoma yani.
Kabisa.
Sana
Lakini unajua kwa nini
Sana.
sana sana.
watoto wamepinda? Kwa mfano tuchukulie mfano kwa maisha ya Dar es Salaam. Dar es Salaam unaweza ukajikuta nature ya kutafuta kipato kwetu.
Mm. Mm.
Mama anatoka asubuhi saa 11.
Mm.
Baba anatoka saa 11. Kurudi jioni, baba amerudi saa 3, mama amerudi saa 3.
Mm.
Wale watoto hawajaonana na mama yao wala baba yao. Unaweza kujikuta wanapishana nao wiki nzima. Baba hajawahi kukaa na mtoto kuongea naye kitu chochote kile kinachohusiana na maisha. Yeye akishatoa ada amemaliza kila kitu.
Mm.
Mama vile vile hayupo karibu na mtoto.
Mm.
Watoto marafiki zao ni wale watoto wa mtaani. Tunazungumzia sasa kwa wale ambao ni maisha haya ya kawaida. Tuachane na wale ambao wapo wanapelekwa boarding wapi.
Mm. Yeah.
Unajikuta mtoto asubuhi ameamka, katoka na watoto na wamama wale mtaani, labda Uswahilini, unakuta pale mtaani mama anachambana na mtu, mtoto anashika kile kitu. Akumbe haya ndo maisha.
Mama kashika kibwebwe hivi asubuhi asubuhi tu yani.
Ameshika kibwebe. Unajikuta mtoto mdogo anakuja anakushika na kupandisha na kushusha. Unaona, unajiuliza huyu mtoto vipi?
Hapo anakusonya sonyo fulani refu hivi.
Alafu ukiangalia wazazi wake ni wale wazazi ambao ni labda wana maadili, yani wenye heshima nini, lakini wameshindaje kumlea huyu mtoto?
Yeah.
Kwa sababu hawapati nafasi ya kukaa kujadili, yani kujadiliana na mtoto au kuongea na mtoto, kujua mtoto saizi yupo katika kipindi gani, anaiga vitu gani, ana vitu gani kichwani, kwamba hajui mtoto yupo katika mazingira gani.
Mm. Mm. Mm.
Hii kitu inasaidia kwamba mfumo wa maadili kwa watoto unakuwa unabomoka.
Mm.
Mtoto anajifunza nje barabarani, hajifunzi ndani.
Mm.
Unajikuta wakati mwingine, nitoe mfano mdogo. Kuna sehemu moja nishai kufanya kazi, ilikuwa ni shule. Mtoto mdogo, yes, kuna mtoto mdogo ambaye alikuwa na umri kama miaka 7 hivi, 7 8, amekaa na wenzake, anajadiliana nao.
Mm. Mama wa mifano ndio. Okay. Mm. Mm.
Anakuambia hivi, unajua kwa nini matroni hataki twende kule kwa wavulana?
Mm.
Wenzake anamwambia, ni tabia mbaya, hata mama alinikataza nisicheze na nani na wavulana. Unaona?
Okay, yeah.
Hujui ukikutana na mvulana, wewe na mvulana mkikutanisha utapata utamu kama lollipop. Matroni anashangaa, wewe umewahi kupata nini?
Au huyo mtoto mwenzake anamwambia
Mtoto mdogo ndiye anamfundisha mtoto mwenzake, wewe ili tuende kule.
okay.
Yaani kwamba anajaribu kumshawishi ili waweze kwenda kule.
Oya twenzetu tukapate utamu huko.
Ehe, waende kwa wavulana. Ni kwa nini wanakatazwa wasikae na wavulana? Unaona?
Okay.
Sasa kile kitu kikawa kimemshtua, anamuuliza. Baadaye wanakuja ile kukaa kufanya nini, mzazi anaitwa na panic. Mtoto wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Mm.
Sijui nani, yaani unaibu mtoto, yani mzazi amepanic. Mwisho wa siku wewe uliyemfikishia taarifa unaonekana kwamba wewe ndio nini?
Mm.
Wewe ndio mbaya.
Yeah.
Lakini mkuja kubanwa mtoto pale anakuambia mimi anko ndo alianza kunifanyisha, amenifundisha anko. Unaona?
Okay.
Wakati mama ni ana uwezo mzuri, baba ana uwezo mzuri, mwisho wa siku ni amjui, yes, amjui.
Kwa nyinyi wazazi wenyewe saa nyingine ndo mnakuja mnaharibu hayo mambo.
Pale nyumbani kuna houseboy labda au gardener au wale wakaka mtaani tu, vile vikakaka vinakuita, anampatia mtoto pipi, anamdanganya danganya, anafanya nini?
Kabisa.
Sasa unajikuta mtoto mdogo anafanya vitu vya kikubwa ambavyo wewe mwenyewe unashtuka.
Mm.
Unaona? Hiyo ndio inasaidia, inasababisha watoto kuingia katika mmomonyoko wa maadili.
Okay.
Wazazi wako bize mno, yani wazazi hawapati nafasi ya kukaa na watoto wadogo, watoto wao.
Wanawaachia tu watu wengine na nini na nini.
Yes, wanaachia tu mwingine. Akishamwachia dada amemaliza. Asubuhi kuna chakula, mama, baba, watoto wanaenda shule, kuna ada nini, lakini ameshamaliza.
Yeah.
Kwa hiyo kujitunza, wanajitunza wenyewe.
Okay. Chris,
Ukiacha swala la wazazi kuwa busy, kuna changamoto ambayo kidogo Kiafrika Afrika tumekuwa tukikutana nayo, especially sisi wenyewe hata tulivyokuwa tunakuwa, unajua zile.
Ndio.
Wazazi wengi wa Kiafrika wamekuwa wakiamini kumwambia mtoto ukweli ni kama unampoteza.
Kweli.
Kabisa.
Umeona? Leo hii mzazi hawezi kukaa na mwanae chini akamfundisha madhara ya Kufanya ngono.
Hiyo ni changamoto
Ni kweli.
Wazazi wengi hawana huo ujasiri wa kumkalisha mtoto wake mdogo akamwambia, unajua ukifanya hivi utapata mimba, utafanya hivi na hivi, au utapata ukimwi, utafanya fanya moja mbili tatu, unaelewa?
Anaona kama anamharibu.
Yeah.
Wengi wamekuwa wazito kufanya hivyo na kuona pengine labda kama mtaonekanaje mbele ya mtoto. Kitu ambacho mtoto anakihitaji kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu usipomwambia anavyoenda huko mtaani atakutana nacho, atakutana na watu wabaya, watamwambia tofauti.
sana.
Umeelewa? Na siku zote nasemaga watoto wamekuwa wanaamini vitu ambavyo ameambiwa na mama na baba, na mtoto anaamini kwamba mama ni mtu sahihi kuliko mtu mwingine yoyote, au
Ndio.
Yote
baba kwake ni superhero. Unajua zile mtoto
Ndio.
kabisa.
anaweza hata kaa akiwa sehemu akijua tu niko na baba ataanzisha atavuruga, anajua baba atanitetea,
Yeah. Yes.
Lakini talking to baba, kuna baba siku hizi ambao ni wanawaharibu watoto wao.
ajali kama baba. Nimetoa nitakuelewesha wapo hao,
Hiyo ipo pia hiyo.
Okay.
lakini tunazungumzia sasa katika familia in general, achana na hao wanaoharibu watoto.
Okay.
Sasa hii imekuwa ni changamoto, na ukizingatia sasa hivi teknolojia kila siku inabadilika. Mtoto mdogo leo wa miaka 4 sijui 5 unakuta ana uwezo wa kutumia smartphone.
Ndio.
Yes. Kama hatatumia yako atatumia ya mtu mwingine, ataingia ataangalia vitu vya ajabu.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku taratibu yale malezi ya mtaani, malezi ya huko mitandaoni ambako netizens wapo wamejaa kibao ama watumiaji wa mtandao, yanazidi kumwathiri taratibu.
Atataka kupractice mtandaoni.
Kwa hiyo hii inasema ni changamoto ambayo inatakiwa ianzie kutatuliwa kutoka kwenye ngazi ya familia, mbali na
Ndio.
Ndio.
ubize na nini, lakini at least mzazi unaopata muda kidogo, kaa na mwanao, mweleze kuna vitu ambavyo amini, kuna vitu anakutana navyo vingi sana mtaani, unaelewa zile. So ni vizuri kama utajaribu kumweka wazi, yani mchane, mwambie mwanao
Bwana kuna
Kabisa.
kuna 1 2 3, utaambiwa hivi, utaambiwa
1 2 3 bwana.
Mwambie kabisa, mimi sitaki kukaa, sitaki ujichanganye na watoto wa kiume kwa sababu 1 2 3.
hivi.
Au mwanaume ni mtoto mvulana, watoto wa kiume ni marafiki wazuri, lakini akikwambia kitu fulani kataa, kataa.
Kata kata kata.
That's right. Yeah.
Hiyo ilikuwa miaka ya 90.
Okay.
Kwa sasa hivi watoto wengine unaweza ukamshauri jambo kwamba asifanye jambo hili ni bali litamletea aidha athari hizi.
Ndio nataka practice.
Sasa yeye ndo anakwenda ku practice kabisa.
Tatizo ni nini?
Mazingira unayomwambia mtoto. Unajua mtoto, unajua mtoto watoto ni, yani sijui niwaelezeaje kwamba mtoto anatamani kufanya kile kitu ambacho unamkataza.
Okay, Bena.
Ni hadi pale akaguse ule moto, cha ameungua ndo anarudi.
Aone kuna unguza au
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa umtengenezee mazingira rafiki, usimkataze kwa ukali. Mtengenezee mazingira rafiki kama ilivyokuwa nasema Crazy. Yaani inatakiwa umueleweshe. Yaani umueleweshe ni kwa nini hivi na hivi kirafiki. Yaani
Kwamba bwana au nao kuna raha kweli lakini
la ya muda mfupi, lakini majuto yake ni ya milele.
yeah.
Ya milele
Okay.
Leo unakumbuka
kabisa.
Safi sana.
nadhani hata ulivyokuwa unakuwa ulikuwa unaambiwa kwa mfano kama baba na mama wameongeza mtoto mwingine,
Kabisa, hata mimi nakumbuka.
Yeah.
nasema nao tumemnunua hospitali huyo.
Ah, nimemnunua mdogo wenu, nimemnunua eh.
Tumemnunua hospitali, yes.
Sasa
Basi wewe unatoka pale unaenda kutangaza baba kanunua mtoto, kanunua mtoto na vitu kama hivi.
Watoto wa siku hizi utamwambia ni amenunua mtoto, anakuambia mbona mama tumbo sasa alipo? Mtoto alikuwa tumboni eh?
Ramsey, nizungumzia dakika moja kwenye issue ya wazazi huko mtaani, yani kwa maana ya jamii kwa ujumla inawajibika kuwakanya watoto ambao sio wao.
Hapana, ukiangalia jamii nyingi mitaani kwetu kwa au sio tunapoishi, watu wengi yani mtoto wa mtu wana mtoto wa mtu.
Ni mtoto wa mtu hivyo hivyo.
Umeona, yani kwa mfano mimi hapa na mtoto wangu, lakini wewe hilo ni jukumu langu mimi. Jamii kule kama namuona mtoto wangu anakosea anafanya nini, jukumu langu haishughuliki naye.
Yenyewe haishughuliki.
Kwa hiyo hicho ni kitu kibaya, kwa sababu mtoto akiwa ndani kwako ndo kwako, lakini akishatoka nje ya kwako mtoto wa jamii.
Ni wa jamii ya.
Sasa utakuta wazazi wengine labda wanaletewa malalamiko na majirani na nini, bwana mwanao ana shughuli fulani hivi na hivi anafanya anakosea. Wazazi wengine ndio ile wana panic, taarifa wanazichukulia kwa utofauti.
Okay.
Hilo pia inachangia, na watoto wengi sana wanapotea kutokana na njia hizo hizo.
Okay. Sawa, sasa tukio kama hili ambalo limefanana kutokea pale, ipo taarifa ya polisi atoweka kazini madai kumpa ujauzito mwanafunzi. Sasa matukio yenyewe ndo kama haya, unaweza kuona polisi ana uongozi tena, ni mtu ambaye anatakiwa asimamie sheria mbalimbali, lakini anakutwa na
Imagine yeye mwenyewe ni anajua sheria na anajua kabisa kwamba ili ni kosa, anaenda kulifanya. Hichi kitu
Sasa hapo polisi
ni kitu kibaya sana.
Unajua
yani ni kitu ambacho watu wengi akisikia polisi amefanya hichi kitu, yani ile title yake.
Ndio maana jamaa pia ameamua kusepa bwana, yani akaona ni sibaki.
sasa hapo polisi amekoma wapi yani kwa mtoto kabisa.
Mwanafunzi wa kidato cha kwanza, jina la shule linahifadhiwa, amedai amekuwa akibakwa na askari huyo akiwa katika lindo kwa shinikizo la mama yake mlezi ambaye alikuwa na urafiki na askari huyo.
kwa mtoto kabisa.
Sasa Saidi Juma Mohamed, mjomba mwanafunzi, alisema kuwa walipoona mwanafunzi huyo anakuwa mvivu wa kwenda shule, alianza kufuatilia mwenendo wake na kubaini kuwa na uhusiano na askari. Huyu askari ametajwa hapa jina lake, askari polisi, yes, Constable Daniel Mlanda wa kituo cha polisi cha wilaya ya Kyela mkoani Mbeya.
Ametoroka kituo chake cha kazi baada ya kutuhumiwa kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 14 tu.
Mi naomba ni yani kitu ambacho kinaniumiza hapo, tuondoke sasa pale kusema huyu ni askari. Imagine mama mzazi anamuuza binti yake kwa askari. Yani kwamba
Sasa ni hela au ni nini?
Inauma sana.
Unajua utasikia hizi tabia pia mjini zipo.
ni hela, yani kwamba hiyo, yani kwamba mama anamtoa binti yake, yani ametoa rehani mwanae afanye vile afu yeye apate hela.
Zipo sana. Zipo sana.
Hivi kwa nini asingeenda mwenyewe akatumike yeye?
Lazima kuna kitu anapata.
Niliwahi kushuhudia movie moja, Bongo Movie hapa hapa, walicheza vizuri sana.
Ndio.
Ile ilikuwa inaelezea mama anamuuza binti yake kwa watu mbalimbali, alafu pesa ikija mama ndo anakuwa boss, alafu maisha yanaendelea.
Ndio.
Hayo mambo yapo sana.
Mtoto anaacha shule, wakija mapedeje pale watu vigogo na pesa zao wanamchukua wanaenda kumtumia.
Yeah.
So bad.
That's bad, that's bad.
Nafikiri yes, tuishie hapo na wazazi inabidi pia mjifunze kutokana na hili jamani, sio fresh.
Yaani huyo askari aliko naomba tu atoke ajisalimishe.
Ajisalimishe kwa kweli.
Uzuri ni kwamba sheria ni msumeno, haijalishi ni askari ni nani, atapatikana tu.
Yaani nachotaka, yani apatikane afanye hivyo, asijiue tu.
Kabisa.
Sababu asijiue tu, apatikane
Bana, asije
Apatikane
mzima.
tumpate ili tumtolee mfano kwa wengine.
Yes, atolee mfano na mamake, mama mzazi yule binti anatakiwa, yani anatakiwa apewe adhabu.
naye atiwe nguvuni.
Yani yule ndio anatakiwa apewe adhabu. Yani asiachwe. Mwenzake si amekimbia na yeye awe ni mtuhumiwa.
Kabisa, yeah.
Awe ni mtumiwa.
Yes.
Taarifa nyingine ni kutoka nchini Marekani ambako wapenzi wakutana baada ya kupoteana tangu vita ya pili ya dunia.
Hivyo wamekumbukanaje? Maana ni miaka mingi.
Au unajua walikuwa wanapendana.
Hiyo ilimtokea rafiki yangu wa karibu kabisa.
True love.
Acha utani bwana.
Kabisa, yani kabisa.
Walikaa hiyo miaka zaidi ya miaka 100.
Yani wamekutana tuseme 2000 zaidi, sio zaidi ya miaka 100. Wamekutana 2006 mwezi wa 12. Hapo katikati wakaja kupoteana kabisa, wakaja kukutana tena 2014, imagine. 2014 sasa tena ndo wakaja kukutana wakaingia sasa kwenye mahusiano sasa rasmi, ndo wakafikia sasa kwenye ndoa kila kitu.
Hao wakarudiana tena. Okay.
Dakika miaka 8 hivi 9 wamepotezana.
Mwanajeshi mstaafu wa jeshi la Marekani KT Robbins mwenye umri wa miaka 97 ambaye alishiriki katika vita ya pili ya dunia amekutana na mpenzi wake Janine Payson mwenye umri wa miaka 92, Mfaransa aliyepoteana naye kwa miaka 75 baada ya vita kuisha kukutana katika maadhimisho ya D-Day.
Wow. Ah, true love never die.
Katika kipindi hicho cha vita, Robbins akiwa kijana mwenye umri wa miaka 24 alikutana na Jermaine ambaye umri wake ulikuwa ni miaka 18 katika mji wa Bray uliopo kaskazini magharibi mwa nchi ya Ufaransa. Sasa baada ya Robbins kuondoka Ufaransa na kurudi Amerika, alikutana na mwanamke mwingine aliyeitwa Lilian na walioana na wakafanikiwa kuwa na familia yao hadi mwaka 2015. Lilian alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 92. Huku Ufaransa nako Janine pia alipata mwanaume mwingine ambaye alimuoa na walifanikiwa kupata watoto watano of course. Lakini katika kipindi hicho chote Robbins amekuwa amesema hajawahi kumsahau mpenzi wake Janine na amezituma picha zao ambazo alizipiga miongo kadhaa iliyopita zenye rangi ya black na white. Sasa Robbins anasema kwamba Janine alidhani kwamba alishafariki dunia na alipofika Ufaransa aliwaita waandishi wa habari na kuwaonesha picha, alafu baadaye akaomba wazitangaze endapo kama huyo mtu yupo hai basi aonane naye.
Hai. Ndio.
Da.
Kwa hiyo sasa wanahabari baada ya kuzitangaza picha zile, yule dada Janine watu akasikia huyo bibi tena, bibi hapo tunamzungumzia miaka hiyo kwamba wow, mpenzi wangu amerudi, amenitafuta na nini na vitu kama hivi.
Bibi sasa, sio dada tena.
So baada ya hapo wakaonana, wakapiga picha za pamoja as you can see here.
Umefurahi.
Wow.
Wow.
Interest.
Yeah.
Kweli jamani. Wanasema true love never die.
Mapenzi haya kwa kweli.
Kwa hiyo ukiona Ramsey bwana kitu kimetokea pale na wifi yangu, jua kama alikuwa penzi la kweli.
Bana
Kama ni penzi la kweli mtakutana tena.
mtarudiana tu.
Kabisa.
Penzi la kweli alifi.
Lakini sasa
Lakini wamekutana tayari, kila mtu akiwa na familia yake na maisha mengine, si ndio?
Alifi.
yes. Na nafikiri
Jamaa ila ni jamaa ni mgani sasa, si mkeo kafariki?
yeah, mke wake kafariki na yule
Ni mgani sasa?
Na bibi naye mume wake kafariki.
bibi nafikiri naye mume wake naye nafikiri imefariki. So hawa
Kama wote wamefariki basi uzee
Basi waishi, basi
Basi
wao Mungu amewaweka ili waje wamalizie maisha yao pamoja.
wamalize pamoja uzee wao.
Kwa sababu walikuwa wana penzi la dhati. Mungu wewe.
Kabisa.
sasa cha ajabu
Wakumbushie enzi.
Huyu Mungu huyu.
na cha kufurahisha, Robbins hakuamini alipoambiwa Janine bado anaishi. Ndipo waandishi hao wakaaga, wakaanza of course tarehe na eneo la kuwakutanisha baada ya kugundua kwamba huyo bibi naye kumbe bado yupo.
Kumtafuta. Yupo.
Kwa hiyo akawatengea eneo hadi alipopelekwa na kukutanisha naye uso kwa uso. So walikumbatiana na nini, wakawa Walikuwa
Wow. Da. Stories.
Nzuri sana.
na time nzuri sana. Walikumbatiana na kubusuana kwa furaha huku Robbins akimuonyesha Janine picha walizopiga enzi za ujana wao.
Jamani.
Baada ya masaa kadhaa kupita, Robbins alilazimika kuondoka kwa ajili ya kwenda kuhudhuria katika sherehe za maadhimisho ya maambukizi kumbukizi ya D-Day huko Normandy.
Hayo mapenzi yapo jamani.
Wow, amazing.
Asante. Yaani nimeishiwa maneno.
Sana sana.
Tegemee kumuona Chris na ex wake kutoka kule kijijini labda huko baadaye.
Chris bado hajaanza.
Haya mambo bado.
Ubovu.
Bado mdogo sana.
Ubaya mimi sina ex
Lakini sasa unajua hata
Jamani,
bana.
wakikutana hao wakisema bwana hawezi tena nani fikiri yao kukumbushia.
Tatizo ni kwamba unajua unaweza mtu ukishapoteza nane miaka 75, unajua hata leo ukimuona kumkumbuka ni ngumu, na ndio maana unaona huyo mzee aliamua kutumia njia ya kusambaza picha. Vinginevyo angeweza kutana hata whether ni kwenye basi au sehemu yoyote.
Hapana, kwenye basi unajua mngekutana kuna zile nguvu.
Hakuna miaka 75
Miaka 75
Kuna ile
masiara ni uwezi wewe, hakunaga mambo hayo.
hauwezi. Hiyo
Miaka 75.
kwa
nguvu ya upendo inatoka wapi?
sasa yeye kwa nini?
age yetu sisi ndio inawezekana.
Haya, kama aliweza kukaa na kumkumbuka na kuchukua zile picha na kufanya nini?
No, picha si unakopo nazo tu.
Maanake alikuwa na image kichwani.
Wewe utakuwa na picha ile ya zamani.
Na ile
Sasa hivi kazeeka, utamjuaje?
Unachola chola kabisa hivi. Saizi atakuwaje?
Ah, wapi wewe? Unafikiri mzee huyo Ramsey miaka 50?
Anakuwa
Hivi Ramsey hautabadilika eh?
Lazima tubadilika kutokana na mambo mengi.
sawa.
kabisa.
Lakini pia hapo tumeona sasa umuhimu wa vyombo vya habari, kwa sababu imeweza
Kabisa.
Kabisa.
kuwakutanisha hao wapendanao wa muda mrefu. Ya, kwa ni jambo ambalo zuri, na pia watu wengine pia ambao wapo huko ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho. Mtu bado unaona huyu mtu ana nafasi kubwa katika maisha yako. Unaweza kutumia njia hiyo.
Mtafute.
Inawezekana.
Tumia vyombo vya habari, tafute,
Yeah.
Lakini jitu jingine shangaa kumbe wewe unahisi kama ulikuwa unampenda kwa dhati, lakini yeye habari na wewe hana.
tengeneza maisha.
Anajificha huko, yani hataki hata kutoka. Yaani umetangaza hatoki.
Sasa hiyo kesi nyingine.
Sawa, tumalize na taarifa ya anusurika kifo kwenye uzazi mkazi wa kijiji cha Marasi Bora wilaya ya Rorya mkoani Mara, Belinda Nashon mwenye umri wa miaka 19 amenusurika kifo baada ya kukosa gari la wagonjwa la kumpeleka kituo cha afya kujifungua na kusababisha kujifungulia zahanati, hali iliyomfanya kutoka damu nyingi na kupoteza fahamu. Sasa ofisa muuguzi mkunga wa zahanati wilayani hapo Nangi Jacob yeye alithibitisha kutokea kwa tukio hilo baada ya Belinda kufika katika zahanati hiyo akiwa katika hali ya kuumwa uchungu sana. Sasa Jacob alisema ilipofika saa 3:30 usiku hali ilibadilika na baada ya Belinda kujisikia kusukuma mtoto na alimsaidia kwa kuzingatia taaluma yake ya uuguzi, na mama huyu alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume ambaye alikuwa na afya njema.
Amina.
Hapo kwanza, yani obviously tunafahamu zahanati ni nini. Zahanati ni mahali padogo ni mahali pa kutolea
Huduma za
Huduma za kiafya kwa
huduma ya magonjwa madogo madogo ama hospitali ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo yani kwa kitu kama hicho mara nyingi sana, na hii imekuwa ikitokea mara kwa mara katika zahanati nyingi sana
sana sana
Labda tuito kuna vikwazo kama hivyo, kukosa magari au uhaba wa magari katika maeneo husika, lakini muda mwingine ubovu wa barabara, kuna sehemu unapita unakuta hakuna madaraja,
huduma.
miundombinu
of course hakuna daraja, yes, alafu mama anatakiwa kujifungua, hali imemkuta usiku. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kama hizi. Tutoe wito kwa viongozi wetu ambao wanatusikiliza, ni wasikivu na wanaendelea kushughulika hili katika baadhi
Ambulance ni muhimu sana.
sana.
ya maeneo ambayo kuna changamoto hizi basi zifike.
Wakati mwingine ambulance wakati mwingine hata ofisi za vijiji zile zinatakiwa ziwe zina namba za ambulance, kwamba mtu hata kama mimi sina namba, unajua kabisa hata nikimpigia mwenyekiti napata yes, nikipita kwa nyumba 10 napata namba ya simu.
Nikifika sehemu serikali kijiji nakipata namba ya.
Kwa hiyo ambulance zinakuwa muda wote unapata, yani ukishapiga simu na wale madereva wawe active, yani kwamba usiangalie kwamba naenda kumfuata nani nafanya nini, kwamba ukishapata simu haraka sana unakimbia, yes, unajitoa, yes.
Jitoe, kazi iwe wito.
Yani kazi ya kuhudumia watu ni wito, yani inahitaji wito, si
Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea vifo mara kwa mara katika hizi zahanati ni ile upungufu wa watumishi. Mara nyingi zahanati nyingi zimekuwa zina upungufu wa watumishi. Kwa hiyo hii pia inachangia. Kwa hiyo serikali pia inabidi liangalie hili swala.
Changamoto.
Ya, ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Na pia kuna uwezekano ambulance ikawepo, lakini pia mafuta yakakosekana, kama hivyo habari nilivyojieleza kwamba ambulance walipigiwa simu wakawa hawana mafuta.
Sawa.
Kwa hiyo pia inaweza kukaa pia shida. Wajitahidi kutafuta mbadala kwamba hata at least wanakuwa wanaweka mafuta ya akiba, kwa yani kama emergency, kama ikitokea shida kama
akiba.
Ikitokea ya.
hii, kwa sababu inatokea tu by coincidence, kama ikitokea basi waweze kuweka na kuweza kuokoa maisha ya mama, kwa sababu mama wengi unakuta wanapoteza watoto,
Teddy, ushauri umewafikia, wamesikia.
ya okay.
Asante kwa kusikiliza Blender kutoka hapa SNS Headquarter. Mimi naitwa Saidi Haja, timu yangu ni Bena wa Mtu, Teddy, Chris Favor pamoja na Ramsey.
Tupo na Meko Tanzania ndio ambao wanatuwezesha sisi kufanya kipindi hiki mwanzo mpaka tamati, ambapo mwisho tutamaliza na dondoo za kimichezo. Ramsey yupo hapa na Chris yeye ana taarifa kamili kuhusiana na Meko. Kama una mwanao na anahitaji kwenda kusoma nje, lakini pia wewe Mtanzania ambaye unatufuatilia sasa hivi, je, unahitaji kitambulisho cha NIDA? Chris Favor, karibu.
That's right. Wanasema let's take you to the global knowledge. Hao ni Meko. Wapo kwa ajili ya kukusaidia wewe ambao unataka kwenda kusoma nje ya Tanzania, nchi yoyote ile, basi watakusaidia kupata full scholarship pamoja na ama sponsorship mwingine wanasema na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa wewe ambao una tatizo la passport, visa, whether vitambulisho vya NIDA, basi waone Mekol kwa sababu wanashughulika na hayo. Na nitaendelea kukukumbusha kwamba kwa wewe ambaye unataka kwenda kusoma nje ya Tanzania, Mekol hawapo tu kwa ajili ya kukupa wewe scholarship, lakini wanakushauri vile vile ni chuo gani ambacho sahihi unatakiwa kwenda kusoma, kwa sababu sasa hivi watu wengi wamekuwa wakienda huko nje wanakutana na changamoto. Unakuta unaenda nje kusoma chuo ambacho pengine kinatambulika lakini hakithaminiki hapa nyumbani, hawakithamini kama chuo bora, unaelewa zile. Kwa wao wanawasiliana kabisa, wamehakikisha wame network na vile vyuo vyote ambavyo ni vyuo rafiki kwenye soko la ajira. So ukienda huko Meko watafanya zaidi, watakupa zaidi ya kile unachokihitaji. Sio tu kwenda kukupeleka huko ukasome, lakini watakushauri zaidi pengine ni chuo gani uende ukasome. Na kwa wale ambao wamekuwa na changamoto ya pengine ni kozi gani ambazo unataka kusoma, kwa sababu kumekuwa kuna migogoro ya kifamilia, mzazi anataka usome kozi hii na mwanafunzi anataka asome kitu hiki, so wao watakaa na wewe pamoja na mzazi, watakufanyia counseling na mwisho wa siku watakupa kile unachostahili. So unaenda watafute, ama unaweza kuwatembelea pale Oyster Bay kwenye mtaa wa Rugambwa, lakini unaweza kuwatembelea website yao ambayo ni info@meko.co.tz au ukawatumia email at mekotanzania@gmail.com. So fanya hivyo na then utaendelea kuenjoy huduma nzuri kutoka Mekol. Na pointi ya msingi, kama ukipeleka mteja Mekol, basi wanasema kuna pase ambayo watakupa wewe kama kidogo cha kufutia jasho, unajua zile.
Makofi kidogo jamani kwa Meko.
Yeah.
Hawa ni watu ambao wamekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi chetu tunaanza mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo kwenye masuala ya wakala, kama unatutazama sasa hivi na una uwezo wa kumpeleka mteja au Mtanzania kwa ajili ya kupewa elimu hii ambayo amekwambia Chris, una fungu lako, yani ile nauli kwamba bwana umetoka nyumbani umekuja mpaka hapa, hauwezi kutoka bure. Fanya hivyo sasa hivi, ufuate Meko ili uweze kufanikiwa yote haya. Ramsey, kwenye dondoo za michezo leo nimeshuhudia kuna taarifa za bakuli kubwa la Yanga limepita katika baadhi ya maeneo tofauti. Sasa hii sio kwa mashabiki wadogo wadogo, bali kwa mashabiki wakubwa. Nimemwona Rostam ametoa kama shilingi milioni 200 hivi akiwa pale nchini Marekani kama sijakosea, na mambo mengine. Dondoo za michezo zipoje Ramsey?
Ibana, kama ulivyosema ilikuwa ni Juni 15 ambapo Yanga waliweza kufanya harambee kubwa ya uchangishaji wa timu yao. Kwa hiyo tumeweza kuona wadau mbalimbali walijitokeza na michango mbalimbali imeweza kutolewa na takriban ilielezwa kwamba milioni 600 na ushee huko. Kwa hiyo utaweza kuona kabisa hii nusu bilioni imekusanywa na nyingine ni zile ahadi ambazo watu walizitoa pale siku hiyo ya hiyo harambee, ambayo harambee hii ilifanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee mjini jijini Dar es Salaam.
Ambazo zimekusanywa tayari. Okay. Yeah.
Kwa hiyo utaona kabisa ni jinsi gani Yanga watakavyoweza kujipanga kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu tayari wana fungu la kutosha.
Baada ya kutia aibu sana kwenye msimu umeisha.
Ile ombaomba tena na kote imepungua sasa hivi.
Kwa hiyo hizo pesa ambazo zinakusanywa wenyewe wanazielekeza zaidi kwenye nini?
Hapo ni vitu vingi, kwa sababu pia kulikuwa kuna ile wachezaji kudai mishahara, kwa hiyo nadhani wataweza kukava hivyo na pia kununua wachezaji wapya kwa ajili ya msimu ujao na pia kuimarisha timu katika nyanja mbalimbali.
Nimeona Makonda pia ametoa uwanja.
Makonda akatoa uwanja maeneo ya Kigamboni kwa ajili ya kufanyisha mazoezi na nini. Kwa hiyo sasa hivi Yanga watakuwa wako vizuri. Mambo tena mvua zikinyesha mazoezi Jangwani inakuwa tena sio shida tena.
Okay, nyingine?
Nyingine kwa upande wa Taifa Stars tumeona Juni 16 wameweza kutakata kidogo, naweza nikasema hivyo, sababu ya kuweza kutoka draw ya 1-1 na Zimbabwe. Ni michuano hii kuelekea michuano ya AFCON 2019 ambapo ilikuwa ni pashapasha tu za kawaida, lakini pia wameweza kutupa ile moyo wa sisi kuweza kushangilia tena timu yetu ya taifa. Lakini pia kwa upande wa Ulaya tumeona kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya Chelsea wameweza kutangaza kuachana na kocha wao aliyekuwa kocha wao ambaye ni Maurizio Sarri kwa msimu huu hapa. Kwa msimu ujao kocha huyu atajiunga rasmi na klabu ya Juventus ya kule Italia, na tayari ameshachukua mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo tutarajie kumuona kule na Cristiano Ronaldo na wakali wengine.
Okay. Okay. Lolote lingine?
Kwa kuongezea tu hapo, utakumbuka kuwa Sarri ameweza kuwapatia taji la Europa League Hawa Chelsea ndio taji lake la kwanza. Kwa wameweza kuwapatia taji na hivyo safari imewadia anasepa.
Anaitwa Ramsey kwenye dondoo za michezo. Moja kati ya taarifa ambazo umezisikiliza na kutazama baadhi ni pamoja na Zimbabwe kule, kijana mmoja ajigamba kulala na wanawake zaidi ya 1000, adai wanawake wamekuwa wakifuata pesa zake za madini. Lakini pia taarifa ya kijana kushikiliwa na jeshi la polisi kutoka pale mkoani Mtwara baada ya kukata nyeti zake. Hili limekuwa gumzo sana. Umesikia pia juu ya wapenzi wa kukutana baada ya kupoteana tangu vita ya pili ya dunia. Na huu ndio mwisho wa Blender kwa maana ya kusagasaga kila kitu.
Of course.
Mzee wa Kila kitu.
kila kitu.
Chris Pepper, asante sana kwa kuwepo hapa kwa siku ya leo. Nimekuwa na Teddy pamoja na Bena wa Mutu, Ramsey, mimi naitwa Saidi Haja. Tunawapenda sana. Shukrani kwa Meko Tanzania. Mpaka safari nyingine. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @Simulizi NaSauti. Bye bye.
Bye bye.
Bye.